When I was here the first time, I watched Fountain Gate versus Yanga, and I was very impressed with the organization of the league, not just about the football, but the organization of the league, the passion of the Tanzania people in their league, which we don't have. The issue with our own league is the passion, because passion is very important in the game. You mentioned John Noble. You have not mentioned Maurice.
Maurice Chuku.
I can count how many. The goalkeeper, my goalkeeper, I'm the owner. My goalkeeper is in the national team. He's still here. He's doing very well. So you didn't mention those ones. You mentioned John Noble. That is the issue. The issue is we have objective, and that's no wonder why Tanzanian league is the fourth in Africa, if I'm correct. And Nigeria is eighth. So you can see the difference.
Nasisitiza kijana wetu Selemani Mwalimu amekuwa Mtanzania wa kwanza katika World Cup ambayo imetengenezwa vizuri. Najua Samatta, nadhani Samatta Ulimwengu amewahi kucheza, I'm not very sure with that, lakini World Cup ambayo imekuja kivingine, FIFA World Cup ambayo imekuja kivingine, Selemani Mwalimu amekuwa kijana wetu. Nasema kijana wetu kwa sababu historically Selemani Mwalimu amekulia Fountain Gate tukiwa championship kwa miaka miwili na baadaye akaenda Zanzibar, akasajiliwa Singida na baadaye baada ya kuonekana Singida hawezi kupata nafasi ya kucheza, tukamuomba kwa mkopo na akawa kwenye timu yetu na kwa kucheza ndani ya kwa leo Fountain Gate na City FC ya Abuja tumekubaliana ku sign up agreement itakayotusaidia kufanya exchange program ya players, itakayofanya viongozi nao kubadilishana coaches na kadhalika na kadhalika. Kwa kuitikia wito wetu wa kufika kuonana na sisi. Wakati wote mmekuwa mkitupa support kubwa as a media team. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana kwa kufika, though it was a very short notice. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kama ambavyo baadhi yenu mliwahi kuona na tulizungumza tulipokuwa Babati, nilisema baada ya kuwa tumemaliza playoff na kuhakikisha kwamba timu yetu imebaki, Fountain Gate sasa inaanza kuja na surprises. Kwa hiyo hii ni surprise ya kwanza ambayo tumekuja nayo na nitawashirikisha vizuri baadaye kidogo. Na mbele yetu tuna mgeni ambaye nitamtambulisha naye wakati huo. Lakini niseme machache, najua mtakuwa mnatamani kusikia kuhusu msimu wa ligi wa mwaka 24 25. Tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kumaliza msimu wa ligi wa 24 25 na kuhakikisha timu yetu ya Fountain Gate Football Club imeendelea kubaki kwenye ligi kuu ya Tanzania. Kama mnavyofahamu, huu ni msimu wetu wa kwanza tukiwa ndani ya brand ya Fountain Gate. Nasisitiza tukiwa ndani ya brand ya Fountain Gate. Msimu wa mwaka jana tulikuwa chini ya brand ya Singida Fountain Gate, lakini mwaka huu umekuwa mwaka wetu wa kwanza kuwa na brand ya Fountain Gate peke yake. So ni mwaka ambao tumejifunza mengi, ni mwaka ambao tume record a lot of achievement katika mwaka huu. Kwa hiyo pamoja na changamoto kadhaa ambazo tumepitia, lakini tumejifunza sana na tunaamini kwamba mafunzo ambayo tumeyapata katika msimu huu wa ligi yanaenda kutusaidia kufanya vizuri katika msimu unaofuata wa 25 26. I think naweza nikaeleza some of the achievement ambazo tumezipata ndani ya mwaka huu. Wengi wanaweza wakapima msimamo wa ligi na playoff kama kitu kikubwa ambacho tunaweza kikapimwa kama ni mafanikio, lakini sisi Fountain Gate, kusudi letu la kuwepo kwenye ligi moja ni kutoa nafasi kwa vijana wa Kitanzania kuweza kuonesha talent zao na kuweza kupata masoko nje ya Tanzania. This is a big platform kwa vijana wetu, na kwa kweli tunajivunia sana kwa achievement kubwa ambayo tumeipata katika mwaka huu. Mambo machache ambayo naweza nikazungumza ni kwamba I believe you are aware kwamba timu yetu ya under 20 imefanya vizuri sana katika mwaka huu na kufanikiwa kucheza final na kuwa washindi wa pili Wa ligi kuu ya under 20 mwaka huu. This is a big achievement, na kwa sababu Fountain Gate inajulikana kwa kupromote talents vijana, tunajivunia achievement hiyo ambayo tumeipata. Lakini la pili, ndani ya achievement hiyo tumetoa nafasi kubwa sana kwa vijana ambao wameshiriki kwenye ligi kuu. Tulikuwa na vijana 8 wa under 20 ambao wamekuwa wakati wote wakitumika kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania. Hilo ni jambo ambalo vile vile tunajivunia sana. Nadhani ukiangalia kwenye timu nyingine ni timu chache ambazo zimeweza kutumia vijana wengi wa under 20 kwenye timu ya senior, lakini bado wakaweza kufanya vizuri sana na kuwa tegemeo. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la kujivunia sana. Vile vile tumefanikiwa kutoa vijana wawili ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya under 17 ambayo ilicheza kule Morocco, AFCON ya Morocco. This is another achievement ambayo tumeirekodi katika mwaka huu. Lakini vile vile kijana wetu, narudia na nasisitiza, kijana wetu Selemani Mwalimu amekuwa Mtanzania wa kwanza katika World Cup ambayo imetengenezwa vizuri. Najua Samatta, nadhani Samatta Ulimwengu wamewahi kucheza, I'm not very sure with that, lakini World Cup ambayo imekuja kivingine, FIFA World Cup ambayo imekuja kivingine, Selemani Mwalimu amekuwa kijana wetu. Nasema kijana wetu kwa sababu historically Selemani Mwalimu amekulia Fountain Gate tukiwa championship kwa miaka miwili na baadaye akaenda Zanzibar, akasajiliwa Singida, na baadaye baada ya kuonekana Singida hawezi kupata nafasi ya kucheza, tukamuomba kwa mkopo na akawa kwenye timu yetu, na kwa kucheza ndani ya Fountain Gate akapata opportunity ya kuonekana timu ya Morocco Wydad na kuweza kucheza kwenye World Cup. So this is also another achievement kubwa ambayo tumeweza kuirekodi katika mwaka huu. There have been a number of challenges which we have come across katika mwaka huu, na kubwa zaidi ni kumaliza ligi kwa kupitia playoff. That's a big challenge ambayo tumeiona na sisi tumejifunza. Tumejifunza na tunaenda kujiandaa vizuri kuhakikisha kwamba msimu unaokuja unakuwa msimu bora zaidi. Sasa hivi ndio tunaanza maandalizi ya msimu mpya, na hii ndio ajenda kubwa ambayo leo imetuleta hapa mbele yenu. Mnaona niko na mgeni. Huyu mgeni anaitwa Emmanuel Chidi Okonkwo. Nadhani tutawapa namba moja, tutawapa details zake, lakini Emmanuel Chidi Okonkwo is ex international player, ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria. Wengi nyie ni vijana wadogo, nafikiri mnaweza msikumbuke, lakini Nigeria ilicheza kwa mafanikio makubwa sana World Cup 1994 wakiwa na kina Emmanuel Amunike, Amokachi, Uche Okechukwu, Peter Rufai ambaye amefariki juzi, na baadhi ya wachezaji kina Sunday Oliseh na wengine. So katika kile kikosi cha 1994 in the World Cup, Chidi Emmanuel Okonkwo alikuwa ndio midfield kwenye ile timu, na sasa hivi ni mmiliki wa klabu inaitwa City FC Abuja, klabu ambayo iko ligi kuu ya Nigeria kwa msimu huu unaofuata, na tumekuwa kwenye mazungumzo kwa muda mrefu, tumekuwa tukijaribu kubadilishana mawazo kwa muda mrefu, lakini sasa tumekubaliana kwenda kwenye ushirikiano mkubwa, ushirikiano ambao tunadhani unaweza ukasaidia vilabu vyetu vyote viwili. City FC ni moja ya vilabu vichache vinavyomilikiwa na private owners. Vilabu vingi nchini Nigeria, you will explain it better, but I believe most of the clubs in Nigeria, they are owned by the government. There are very few clubs ambavyo vinakuwa owned na watu binafsi. Kwa hiyo moja ni hiyo City FC Abuja ambayo Chidi Emmanuel Okonkwo ndio mmiliki wa hiyo club, lakini vile vile ni mwenyekiti wa wamiliki wa vilabu nchini Nigeria, kwenye ligi kuu ya Nigeria. Tutawapa profile yake nyingi. Amefanya kazi kubwa sana Ghana, amefanya kazi kubwa Swaziland, na sasa tunaingia kwenye ushirikiano naye.
Katika ushirikiano huu, moja ya kitu tunachoenda kufanya ni kuona jinsi gani tunaweza tukatoa exposure kwa vijana kutoka Tanzania na kutoka Nigeria kuweza kucheza kwenye ligi zetu hizi. Na nataka niwaambie we are very lucky as a country, tuna bahati, ligi yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Sasa hivi ni ligi namba 4 katika Afrika. Kwa hiyo kuna vijana wengi wa nje ya nchi wanatamani kucheza Tanzania. Lakini hiyo inaweza ikasaidia vile vile kusaidia watoto wetu, vijana wetu nao wakaweza kupata challenge ya kutosha kutoka kwa vijana kutoka nje na kuweza kutupa manufaa makubwa. Kwa leo Fountain Gate na City FC ya Abuja tumekubaliana ku sign up agreement itakayotusaidia kufanya exchange program ya players, itakayofanya viongozi nao kubadilishana coaches na kadhalika na kadhalika, na hivyo kuweza kusaidia mpira wetu kwa kiwango kikubwa. So this is the reason why we're here today. We are signing off our agreement, and from the next week you will start to see changes. Mtaanza kuona sasa mabadiliko makubwa ndani ya Fountain Gate katika usajili na katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi ya kucheza nje ya Tanzania. Kabla sijamkaribisha niseme kwamba wenzetu hasa Nigeria wako mbali sana kwenye suala la kutoa nafasi kwa wachezaji kucheza nje ya Tanzania, na wamekuwa wakiuza wachezaji sana nje ya Tanzania. Sasa tunataka kupata ule uzoefu walionao na waliokuwa nao kwa muda mrefu, na katika kushirikiana nao naamini vijana wetu wengi watapata nafasi ya kucheza mpira nje ya Tanzania, lakini vile vile nao watakuja, vijana wake watakuja kuongeza chachu kwenye ligi ya Tanzania na kuifanya Fountain Gate iwe more competitive, lakini vile vile kuifanya ligi yetu iweze kuchangamka zaidi na kufanya vijana wetu nao wapate challenge kutoka kwa vijana kutoka nje. At this moment I want to introduce officially Chidi Okonkwo Emmanuel, welcome.
Thank you, my brother.
Yeah, welcome to the media and
Thank you. Good afternoon.
I'll give you an opportunity to say something. Jamani, ataongea Kiingereza lakini nafikiri tutaelewana. Please.
Good afternoon, everybody. Yeah, you're welcome to this August meeting. That is how we call it in Nigeria, because it's a press conference. For me, there is no football without press and journalism, and there's no journalism without football. I know there are so many sports, but I think the biggest sports in the world is football. That is where everybody interest is. Like we all saw World Club Championship yesterday final. You see the crowd. My name is Chidi, otherwise known as Chidi Nwanu. I'm the president of the biggest football club in the capital city of Nigeria, City FC. I'm also the owner. I'm an ex international who has played so many years abroad by God's grace, because it's not by anybody's power. So to cut the long story short, I actually saw Tanzanian football because for the past 2, 3, 4 years now, if all of you will attest, a lot of Nigerian players are coming from Nigeria to play in Tanzania. Some has been very successful, some has not been. And that's no wonder why Tanzanian league is the fourth in Africa, if I'm correct.
Yeah.
And Nigeria is 8th. So you can see the difference. And when I was here the first time, I watched Fountain Gate versus Yanga. And I was very impressed with the organization of the league, not just about the football, but the organization of the league, the passion of the Tanzania people in their league, which we don't have. The issue with our own league is the passion, because passion is very important in the game. Like he rightly said, in Nigeria, about 80-85% of football clubs in Nigeria are owned by state governments. It's just some few that own are private owned club, like Remo who won the league, like me, like 1 or 2, 3, 4 that are private owned club. Football is the biggest business in the world. So because it's the biggest business in the world, I decided, okay, there must be reason why Tanzania Football League is fourth in Africa.
Let me see what we can do together, how we can add value to both sides of the clubs. That is when I came the other time to have a meeting with my friend. And after watching I was convinced that we can do something. And that is why we are here. Thank you, everybody.
Thank you very much. Nadhani ametoa briefing ya yeye mwenyewe pamoja na jinsi ambavyo anaiona ligi ya Tanzania na jinsi ambavyo anafikiri tunaweza kushirikiana kwa ajili ya kuisaidia ligi ya Tanzania. So briefly, this is what we have called you for today.
Why Fountain Gate is because of like minds. I have to be very honest, I've had meeting with, I don't want to mention the clubs, but I've had meeting with about some few clubs in Tanzania even before I choose Fountain Gate. Like I told you earlier on, I'm an ex-international and I've played almost everywhere in the world. So I've seen the world of football as a player and as a football administrator. And if you go through my CV, you notice that I also own a club in Spain, Elche UDI. I'm the owner, I'm the president as well. So you should know this. I have not done any other thing in life. That's why every day I give God the glory, because everything I've achieved in life is through football. From playing, retired football administrator has been successful in everywhere I go. Tanzania, Swaziland, Ghana, Spain. So I choose Fountain Gate because their model of business, after the meeting I had with the president, is exactly the same thing I want to do. So it's like minds. That is why I choose Fountain Gate.
Wenzetu wameendelea zaidi. Sasa tunaenda kujifunza wenzetu walifanikiwa vipi mpaka kufika kule ambako wamefika. Lakini vile vile tunataka tuwape nafasi vijana wetu wapate challenge kutoka kwa vijana wa Nigeria. Naamini watakapokuwa wanafanya kazi pamoja, wanacheza pamoja, na pengine wachezaji wetu wakaenda kwenye environment tofauti, watajifunza kitu kikubwa ambacho kitawasaidia zaidi katika maisha yao. Wakati mwingine tunapokuwa kwenye tumejifungia na kuishi Tanzania peke yake, tunadhani kila tunachofanya kiko sahihi. Lakini unapokwenda kwenye environment nyingine ukapata experience ya vitu vingine, unaweza ikakusaidia kufanya vizuri zaidi. Miaka mingi tumekuwa tukisema Tanzania tuna vijana wenye talent. Ndio tumekuwa tukisema, si ndio? Lakini kwa nini wengi hawachezi nje? Angalia what percent of the Nigerian players are outside? More than kuna wakati timu ya taifa ya Nigeria yote ilikuwa inatoka nje. Even now I believe most of the entire national team is coming from outside.
Yeah, of course, everybody is professional.
Sasa yeah, everybody is professional. Sasa kwa nini wachezaji wetu wa Kitanzania wakati tunachagua timu ya taifa, kwa nini wote wasitoke nje? Wakati kila siku tunasema tuna talent kubwa. Kuna kitu kina miss. Kwa hiyo tunataka tupate experience ya wenzetu, tukichanganya na talent tulizonazo itatusaidia kuweza kufanya vizuri zaidi in future. That's the main reason tumeamua kuingia ushirikiano na Nigeria. Yeah.
And there is a reason why Tanzania League is fourth in Africa and Nigeria is eighth. There must be a reason. And that reason is what we want to exploit. And apart from that, I've seen Fountain Gate. That is what it is also about young players who don't believe in former Simba, former Enyimba, former Rivers, former Yanga. No. We believe in giving the youth platform to excel. Like already in Fountain Gate, we are already working. Me personally, I'm already working on three things there already. What I've spotted on that three games. I've seen three young Tanzania football players, which I know very soon you people will hear the story. So, like I said, the vision we had in City is the same vision he has. And that is why this meeting is not the first time. We've already had this meeting already in Europe, both him, me, and the European partners. So we know where we are heading, but it's not something that today we are unveiling the agreement. As time goes on, you people will see the dividend of this because we are already working on things. Thank you.
What Tanzania should expect for this agreement, and will occur for how many time?
What? Come again?
What Tanzanians should expect for this agreement?
That's what I've told you. What is important is, if, like what he said, he rightly said, in Nigeria, if you watch Nigerian national team, almost all the players, about 98% are foreign players. This is what we want to also achieve in Tanzania.
We want to see that when Tanzania work out to play South Africa, about 70-80% of players are players who came from Europe to be added to the ones here.
Kama Fountain Gate, na pengine muda sio mrefu mnaweza mkasikia kitu tofauti, si ndio? Ndio baadhi ya vitu ambavyo tunavizungumza tunataka tuvione vikitokea.
Yes, bro.
She needed to understand so that he can respond part of the area. He said, first of all, nataka nikurekebishe.
Yes.
Nigeria ni ya 8, kwa hiyo iko ndani ya 10 bora. Umesema haiko ndani ya 10 bora. So he said, what are we going to get in Nigeria while you are league number 8, while we are league number 4?
Okay.
But secondly, number of players who have come to Tanzania, they have not done anything like John Noble.
Okay. Okay.
So what else I'm going to get from that? So yeah, before you answer, okay, you may start and I'll finish it.
Okay. Okay. First of all, let me start by Nigeria League 8 and Tanzania 4. Don't be deceived. My friend, concentrate.
Hello.
You ask a question, I want to answer you.
Hello.
Yes. Okay.
First of all, let me start by your first question. Don't be carried away with Tanzania being fourth in Africa and Nigeria being 8th. You can never compare. I can beat my heart. You can't compare Nigeria and Tanzania when it comes to world football. I can guarantee you that. How many Nigerian teams, because I know how many that have come here, that play against Simba, Yanga, how many times have Simba, Yanga beat them? Forget about that. Forget about statistics, because Brazil, you don't, you know Brazil position in world football. You cannot compare Brazil with England or Belgium. Brazil is top. So keep that. That answers your question. Then secondly, why do you media people always want to mention the failure? You will not mention the progress. You mentioned John Noble. You have not mentioned Maurice.
Maurice Chukwu.
I can count how many. The goalkeeper, my goalkeeper, I'm the owner. My goalkeeper is in the national team. He's still here. He's doing very well. So you didn't mention those ones. You mentioned John Noble. That is the issue. The issue is we have objective. We only invite media to make it as a news. We know what we want to do. I'm a president of a club. He is a president of a club. We run from our pocket, because I run from my pocket. He run from his pocket as far as I'm concerned. So we are not in any line ready to have family. So I cannot take my money to go and throw in the ocean. Instead, I will spend it with my family. Likewise him. So if we are coming together to have an agreement, like I said earlier, if you listen to me earlier, this is just to unveil what we have been doing already. We already have things doing. So we are calling you today to unveil it, just to make it public, both in Nigeria, Africa, everywhere. Not that this is, we are not starting now. We've been on. Okay? So my happiness is that the team sustained in the Premiership, because that is our objective. That is number one. Now to clear you, I'm giving you my words today. At the end of next season, we will still have this press conference, and I want you to be there. You will see Fountain Gate next season. I'm giving you my words. You will see Fountain Gate. So if Fountain Gate, you don't see value, I will never come to Tanzania again. Check my record. Chairman Berekum Chelsea in Ghana from second division, first Premier. Then it was Kotoko Hearts every year, Kotoko Hearts. But I came broke into them for 5 years. Went to Champions League how many times? So the records are there. You can ask Black Swallows in Swaziland. All the years I was there, I won the league all the years. I went to CAF. So it's a business that we are masters on. So I know why I'm in Tanzania. And this is my second time in Tanzania. But now I'm a Tanzanian.
Asante sana. Tunaenda kujifunza nini? Tumesema hapa asilimia kubwa ya wachezaji wa Nigeria wanacheza nje wanacheza Ulaya huko, si ndio? Ni kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukajifunza, si ndio? Angalia wachezaji wa Tanzania wanaocheza Ulaya, angalia wachezaji wa Nigeria wanaocheza Ulaya. Sina haja ya kujibu swala la Maurice Chukwu amezungumza kuhusu Noble. Yes, kwenye maisha sio lazima wote wanakuwa wako 100% perfect, si ndio? Yeah, lakini vile vile tunajifunza kitu kingine. Kuna watu wanaokuja kumalizia mpira wao huku.
Lakini kuna watu ambao wanakuja kutafuta wachezaji kutoka CTFC ambao watakuja Fountain Gate, watakuja kutafuta kwa sababu hii ni ligi namba 4, wanatamani kuona wanatoka nao waende kucheza Ulaya, si ndio? Kwa hiyo watakuwa tofauti I'm sure na wale ambao tunajaribu kuwafikiria. Lakini mkataba ni wa muda gani? Kwa kuanzia ni wa miaka 3, lakini miaka 3, lakini based on performance tunaweza tukarenew na kuweza kufanya zaidi. Nimejibu eh? Sawa sawa.
Nadhani tuende kwenye.